Holy you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jonas Joel. Napenda kukaribisha katika kipindi cha Yeshua Gospel Music Class. Mimi ni mwalimu wa drums na siku ya leo nimekuandalia aina tatu za biti ambazo tunaenda kujifunza pamoja. Biti ya kwanza inaitwa slow ambayo inatumika kwenye nyimbo za kuabudu. Biti ya pili inaitwa zuku ambayo tunaitumia kwenye nyimbo za vitabu au tenzi za rohoni, na biti ya tatu inaitwa sebene ambayo inatumika kwenye nyimbo za kumsifu Mungu. Karibu tujumuike pamoja, nashukuru. Tunao kifaa kinachoitwa hi-hat ambacho ni hichi hapa. Tuna kifaa ambacho kinaitwa crash ambacho ndio hichi hapa. Vile vile kuna vifaa vingine vitatu ambavyo vinaitwa tom, ambao kuna ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii hapa na ya tatu ni hii hapa. Hizi hapa ni stick. Tunao snare ambayo ndio hii hapa. Vile vile tunayo bass, drum bass ambayo ndio hii hapa, ni kubwa. Natumaini vyote ulivyoviona hapa ndio vinavyounda drums set. Mpendwa mtazamaji, tunaenda kuanza na biti yetu ya slow. Karibu katika darasa letu. Na kwenye biti ya slow tunakuwa na hi-hat pamoja na snare ambazo ndio zitatuongoza kupiga biti hii. Mwanzo kabisa tunaanza kupiga hi-hat, tunaenda kaunti zinakuwa ziko nne. Tunapiga kaunti moja na kaunti ya pili inakuwa kwenye snare, na kaunti ya tatu tunarudia tena kwenye hi-hat, afu kaunti ya nne tunamalizia kwenye snare. Mfano ni huu, tunapiga 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Kwenye hi-hat ukipiga kaunti ya kwanza utakuwa unapiga na drum bass au kwenye kiki. Mfano ni huu, tunapiga 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2. Kwa hiyo hapo ukija kuunganisha sasa biti yote kwa ujumla kwenye hi-hat itakuwa unapiga frequently au utakuwa unapiga haraka haraka kutokana na nyimbo ambayo itakuwa inaimbwa. Mfano ni huu,